الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: ركنية الفاتحة وفضائلها. Fasli hii inaelezea nguzo hii ya sala ya Fatiha, Suratul Fatiha. Kusoma Suratul Fatiha katika sala ni moja katika nguzo zake. Wa fadhailuha, na kuelezea fadla za sura hii ya kwanza katika Qur'ani, Suratul Fatiha. Yaqulu Sheikh rahimahullah: wa kana yu'adhimu min sha'ni hadhihi sura, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiadhimisha jambo la sura hii, Suratul Fatiha. Fakana yaqul: la salata liman la yaqra'u fiha bifatihati alkitab fasaida, hakuna sala kwa asiyesoma katika sala Suratul Fatiha fasaida, na zaidi ya hapo. La salata liman la yaqra'u fiha bifatihati alkitab fasaida. Wa fi lafdhin: la tujzi'u salatun la yaqra'u ar-rajulu fiha bifatihati alkitab. Katika lafzi nyingine la hadithi hii ni kwamba haitoshelezi sala ambayo hakusoma mtu katika sala hiyo Suratul Fatiha. Haitoshelezi sala ambayo mtu hakusoma katika sala hiyo Suratul Fatiha. Wataratan yaqul, mara nyingine Mtume anasema: man salla salatan lam yaqra fiha bifatihati alkitab fahiya khidajun hiya khidajun hiya khidaj ghairu tamam. Mwenye kusali sala yoyote ambayo hakusoma katika sala hiyo Suratul Fatiha, basi sala hiyo ni khidaj, ni khidaj, ni khidaj, yani haijatimia, ghairu tamam, haijatimia sala hiyo. Wayaqul, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu tabaraka wa taala, hii ni hadithu al-Qudsi, qala Allahu tabaraka wa taala: qasamtu as-salata, yani al-Fatiha, baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawanya Suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Qasamtu as-salata ay qasamtu al-Fatiha, nimeigawanya Suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Fanisfuha li wa nisfuha li abdi, nusu yake ni yangu mimi na nusu yangu na nusu yake ni ya mja wangu. Nusu ya Suratul Fatiha ni yangu, yani kunisifu mimi, na nusu yake ni ya mja wangu kuniomba mimi dua. Waliabdi ma saal, na ana mja wangu aliloliomba katika sura hiyo. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam: iqra'u, someni. Yaqulu al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu ta'ala hamidani abdi. Yani mtu anaposoma alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala husema hamidani abdi, amenihimidi mja wangu. Alhamdu tumesoma karibuni katika fadlu fiqhul ad'iya wal adhkar, fadla za alhamd. Kwa hiyo mtu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu ta'ala hamidani abdi, amenihimidi mja wangu. Wayaqulu alabdu, na mtu anaposema arrahmani rrahim, yaqulu Allahu ta'ala athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Wayaqulu alabdu maliki yaumiddin, mtu akisema maliki yaumiddin, yaqulu Allahu ta'ala majjadani abdi, mja wangu ameniadhimisha.
Yaqulu al-abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala fahadhihi baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al. Mtu anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema hii ni baina yangu na baina ya mja wangu, na ana mja wangu hilo aliloniomba. Hapo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni dua, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Kwa hiyo Allah anajibu na kusema fahadhihi baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, ana mja wangu hilo aliloliomba la kuomba msaada. Yaqulu al-abdu ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Qala fahaulai li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Hizi pia ni dua ni za mja wangu na ana mja wangu aliloliomba. Wa hizi ni dua. Mwisho ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Qala fahaulai li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Wa kana yaqul, na alikuwa mtume akisema ma anzala Allahu azza wa jalla fi at-taurah wala fi al-injil mithla ummi al-Quran. Hakuteremsha Allah azza wa jalla katika Taurat wala katika Injil mfano wa hii Suratul Fatiha. Hakuteremsha Allah azza wa jalla katika Taurat na Injil mfano wa hii Suratul Fatiha. Wa hiya sab'ul mathani, na Suratul Fatiha ndiyo sab'ul mathani wal Qur'anul azim alladhi utituhu. Hii Suratul Fatiha ndiyo sab'ul mathani na ndiyo Qur'ani al-azim tukufu niliyopewa. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake katika Suratul Hijr, tumekupa wewe as-sab'ul mathani, aya saba zinazokaririwa kila sala, na tumekupa pia Qur'ani tukufu. Kwa hiyo wahia hiyo Suratul Fatiha ndiyo sab'ul mathani, ndiyo aya saba zinazokaririwa katika kila sala na ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa. Wa amara sallallahu alayhi wa alihi wasallam almusia salatahu an yaqra biha fi salatihi. Mtume saa sallam alimwamrisha yule sahabi mwenye kuharibu sala yake, alimwamrisha aisome sura hii katika sala yake. Wa amara sallallahu alayhi wasallam almusia salatahu an yaqra biha fi salatihi. Wa dhakarna isma hadha sahabi almusii salatahu, masmuhu Khallad ibn Rafi, anajulikana kwa jina la Khallad ibn Rafi, hadha almusii salatahu. Kwa hiyo Mtume alimwamrisha huyu sahabi almusii salatahu aisome Suratul Fatiha katika sala yake. Waqala liman lam yastati hifdhaha, na Mtume akamwambia asiyeweza kuihifadhi, qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mtu ambaye hajahifadhi, labda amesilimu leo jana, bado hajaweza kuhifadhi Suratul Fatiha, anaambiwa asome adhkari hizi, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Waqala lilmusii salatahu, pia Mtume alimwambia huyu mwenye kuharibu sala yake, fa in kana ma'aka qur'anun faqra bihi, ukiwa una Qur'ani isome, ukiwa una Qur'ani uliohifadhi isome katika sala. Wa illa fahmadillah wakabbirhu wahallilhu, kama huna uliohifadhi katika Qur'ani mhimidi Allah na ulete takbira na ulete la ilaha illa Allah. Ndiyo hii qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah.
Kwa hiyo fa in kana ma'aka Qur'anun faqra bihi, Mtume alimwambia almusii salatahu, ukiwa una Qur'ani uliohifadhi isome katika sala, wa illa kama hujahifadhi Qur'ani fahmadillah, mhimidi Allah, sema alhamdulillah, wakabbiruhu, sema Allahu akbar, wahallilhu, sema la ilaha illa Allah. يقول الشيخ بازمول حفظه الله: اشتملت أحاديث هذا الفصل على المسائل التالية. Hadithi za fasli hii zimekusanya masala yafuatayo. Almas'alatu alula, anna qira'ata al-Fatiha fi salati ruknun, kusoma Fatiha katika sala ni nguzo. Anna qira'ata al-Fatiha fi salati ruknun, ni nguzo. Faman salla salatan lam yaqra fiha bifatihati alkitab fasalatuhu batila, mwenye kusali sala yoyote ambapo hakusoma katika sala hiyo Suratul Fatiha, sala yake ni batila, kwa sababu Suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala. Wadhalika idha kana qadiran ala qiraati al-Fatiha, na hilo ni ikiwa anaweza kusoma Fatiha. Ikiwa anaweza kusoma Fatiha ni lazima asome Fatiha katika sala. Ikiwa hawezi, ndio hiyo aliyosoma, anasema kwamba aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Lakini akiwa anaweza kusoma Fatiha inakuwa ni lazima asome Fatiha kwa sababu ni nguzo. والدليل قوله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب، hakuna sala kwa asiyesoma katika sala Suratul Fatiha. فمعنى قوله صلى الله عليه وسلم لا صلاة أي لا صلاة صحيحة، hakuna sala iliyo sahihi, haikusihi manake, liman lam yaqra bifatihati alkitab. وهذا دليل على أن الفاتحة ركن من أركان الصلاة. Hii ni dalili kwamba Suratul Fatiha ni moja katika nguzo za sala. Almas'alatu thaniya, hal yakfi qira'atu al-Fatiha marratan wahida fi as-salah am la budda min qira'atiha fi kulli rak'atin min rak'ati as-salah? Je, inatosha kusoma Fatiha mara moja tu katika sala au lazima isomwe katika kila rakaa katika rakaa za sala? Alladhi yufhamu min hadithi la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab anna qira'ata alfatiha la budda minha fi kulli rak'atin min rak'ati as-salah. Inayofahamiwa kwa hadithi hii la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab ni kwamba kusoma Fatiha ni lazima katika kila rakaa katika rakaa za sala. Fa fi rak'ati alula yaqra'u al-Fatiha wa ma tayassar, rakaa ya kwanza mtu asoma Fatiha na iliyosahilika katika Quran. Wa fi rak'ati thaniya yaqra'u al-Fatiha wa ma tayassar. Wa fi rak'ati thalitha yaqra'u al-Fatiha wa fi rak'ati ar-rabi'a yaqra'u al-Fatiha. Rakaa ya tatu na nne asoma Fatiha peke yake bila kuongeza sura. Idha kanat salatu rubaiya, ikiwa sala ni yenye rakaa nne. Sawa. والدليل على أن الفاتحة مطلوبة في كل ركعة من الركعات أن الرسول صلى الله عليه وسلم لما علم المسيء مسيء الصلاة علمه أن يقرأ الفاتحة. Dalili ya kwamba kusoma Fatiha kunatakiwa katika kila rakaa katika rakaa za sala ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha huyu mwenye kuharibu sala, alimfundisha asome Fatiha. Thumma qala lahu fi akhir alhadith faf'al dhalika fi salatika kulliha, fanya hivi katika sala yako yote. Ay isna mithla ma allamtuka an taf'alahu fi hadhihi ar-rak'a Fi kulli rak'atin min rak'ati salah, fanya kama nilivyokufundisha ufanye katika rakaa hii, fanya katika kila rakaa katika rakaa za sala. Ndio maana faf'al dhalika fi salatika kulliha. Fadalla dhalik ala anna al-Fatiha matlubatun fi kulli rak'atin min rak'ati salah. Kwa hadithi hiyo inafahamisha kwamba Suratul Fatiha inatakiwa isomwe katika kila rakaa katika rakaa za sala kwa kila mwenye kusali. Mafhum? Almas'alatu thalitha, man lam yaqdir ala qira'ati al-Fatiha madha yasna, asiyeweza kusoma Fatiha afanye nini? Yaqulu Sheikh hafidhahullah, arshadat as-sunnah man lam yaqdir ala qira'ati al-Fatiha an yasna'a mithla ma 'allamahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lilmusii as-salah. Mtume amemuongoza asiyeweza kusoma Fatiha afanye kama alivyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mwenye kuharibu sala, an yahmad Allah subhanahu wa ta'ala, amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuthni alayhi, na kumsifu. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam qala lilmusii salah fa in kana ma'aka qur'anun faqra bihi wa illa fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. Ukiwa una kitu katika Qur'ani umehifadhi kisome, kama huna fahmadillah, mhimidi Allah, wakabirhu, lete takbira, wahallilhu, na lete tahlil la ilaha illa Allah, yani yaqulu alhamdulillah wallahu akbar wa la ilaha illa Allah, au yaqulu ma jaa fi alhadithi alakhar. Aidha seme hivi alhamdulillah wallahu akbar la ilaha illa Allah, au aseme ilivyokuja katika hadithi nyingine, annahu qala liman lam yahfadhha qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Hadithi nyingine Mtume alisema hivyo, akamwambia asiyehifadhi Fatiha aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kwa ni kusema hivi kiasi cha kufundishwa ile Fatiha, kama hajui yule, akishaiweza itakuwa ni lazima asome Fatiha, hizi itakuwa tena hazitamfaa adhkari hizi. Almas'alatu arrabi'a, ata fi kalami almusannif rahimahullah annahu la budda an yaqra'a ma'a al-Fatiha bismillahir rahmanir rahim. Imekuja katika maneno ya musannif Sheikh Al-Albani rahimahullah kwamba lazima asome pamoja na Fatiha asome bismillahir rahmanir rahim, lima warada anir rasuli sallallahu alayhi wasallam qala idha qara'tumul Fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Imekuja hiyo hadithi, mkisoma Fatiha, mkitaka kusoma Fatiha someni bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Sheikh fa innaha ayatun minha, kwani hii basmala ni aya katika suratul Fatiha. Wa innaha yani al-Fatiha hiya as-sab'u al-mathani wal-Qur'anu al-azim alladhi utituhu, na hiyo Fatiha ndiyo sab'u al-mathani na ndiyo Qur'anu al-azim niliyopewa. فعلى هذا نقول على المصلي إذا قرأ الفاتحة يقرأ في أولها بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa hii ni kwamba kila mwenye kuswali ni lazima kwa kila mwenye kuswali anaposoma Fatiha asome mwanzo wake bismillahir rahmanir rahim, fa innal basmalata ayatun min ayati al-Fatiha, kwani bismillahir rahmanir rahim ni moja katika aya za suratul Fatiha, kama jaa an-nassu biha anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja nasi ya hivyo kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa Alihi wasallam. Faman lam yaqra biha lam yaqra al-fatihata kamila, asiyesoma bismillahir rahmanir rahim hajasoma suratul Fatiha kamili. Wala salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, na hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ni lazima kuisoma. Hadithi zilizokuja za Abu Huraira kwamba niliswali nyuma ya Mtume saa sallam na Abu Bakar, sikusikia wakisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim, ni kwamba walikuwa wakisoma kwa siri, unafahamu eh? Lakini si kwamba haisomwi kabisa, la. Almas'alatu alkhamisa fadlu surati al-Fatiha, fadla za suratul Fatiha. Thabata lilfatihati fadlun adhim, zimethibiti kwa suratul Fatiha fadla kubwa. Fahiya ummul Quran wal Quranul azim alladhi utiyahu sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo ummul Quran, mama wa Quran. Fahiya ummul Quran wal Quranul azim alladhi utiyahu, hii ndiyo Qurani tukufu aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, hiya sab'ul mathani wal Quranul azim alladhi utituhu. Alipewa wapi? Alipoambiwa walaqad atainaka sab'an min almathani wal Qur'an alazim, tumekupa wewe as-sab'u almathani na Qur'ani tukufu. Ndio Mtume akasema hiya as-sab'u almathani wal Qur'anu alazim alladhi utituhu, bimaana anna surata al-Fatiha sab'u ayatin tuthna wa yatakarraru qira'atuha. Ni kwamba hii suratul Fatiha ni aya saba zinazokaririwa, zinazokaririwa kusomwa, ndio zikaitwa as-sab'ul mathani, ni kwamba zinakaririwa kusomwa katika kila sala. Wa hiya, hii suratul Fatiha qad ishtamalat ala jamii maani alqur'ani alazim, imekusanya maana zote za Qur'ani tukufu. Falquranu alazim ishtamala ala thalathati umur, Qur'ani tukufu imekusanya mambo matatu. Alawwal at-tauhid wal-aqida, jambo la kwanza lililokusanywa na Qur'ani ni tauhid na aqida. Wathani al-ahkam, na la pili ni ahkam, hukmu, au al-amru wan-nahyu, amri, makatazo yamo katika Qur'ani. Katika Qur'ani kuna amri, kuna makatazo. Ya ayuha nnasu ubudu, hii ni amri. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na kuna makatazo. Makatazo ni yapi? Mfano, ya ayuha alladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya min ar-riba. Ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu ar-riba adhafan mudhafa. Hii ni nahi, makatazo. Kwa hiyo pili, kuna ahkam ambazo ndiyo maamrisho na makatazo. Athalith qasasul anbiya wassalihin wassabiqin. Katika Qur'ani kuna visa vya anbiya, mitume na watu wema na waliopita na umma zilizopita, wama ila dhalik. Idhan al-Quran imekusanya mambo haya matatu ambayo ni tauhid na aqida, al-ahkam na qasasul anbiya was-salihin was-sabiqin wal-umam. Al-Fatiha ishtamalat ala hadhihi al-umuri thalatha. Suratul Fatiha imekusanya mambo haya yote matatu. Suratul Fatiha imekusanya mambo yote haya matatu. Fafi awwaliha at-tauhid wal aqida, mwanzo wa suratul Fatiha kuna tauhid na aqida. Qala ta'ala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Aina at-tauhid wa aina al-aqida huna? Fi hadhihi al-ayat al-awwaliyya li surati al-Fatiha. Aina at-tauhid wa aina al-aqida? Man yubayyin? Naam.
Aina? Aywa,
إياك نعبد وإياك نستعين توحيدا.
la la la. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Hadhihi alayat faqat qabla iyyaka na'budu. Hadhihi alayat althalatha, أربعة، هذه أربع آيات. أين التوحيد؟ فهمت؟ هذه الآيات الأربعة. أيوة، التوحيد أين؟ مالك يوم الدين، أي توحيد هذا؟ عقيدة. أيوة، عقيدة أن الله هو الذي يملك يوم الجزاء، يوم الجزاء. طيب، وأين التوحيد؟ بسم الله الرحمن الرحيم، أي توحيد؟ أي نوع؟ توحيد الأسماء والصفات. وكذلك الحمد لله رب العالمين، كذلك فيه نوع من أنواع التوحيد، ما هو؟ الحمد لله رب العالمين،
أسماء وصفات الربوبية.
توحيد الربوبية. في توحيد الأسماء والصفات، وكذلك في توحيد الربوبية. طيب، واشتملت على الأحكام والأمر والنهي. Suratul Fatiha كذلك اشتملت على الأحكام والأمر والنهي في قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. إذن إن العبادة لله سبحانه وتعالى إنما تكون بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Kwa hiyo ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwa kufuata na kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hiyo katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim, hapa pana ahkam, amri na nahi. Aina al-amr wa aina an-nahi? Aina al-amr wa aina an-nahi? Aywa,
إياك نعبد وإياك نستعين،
إياك نعبد وإياك نستعين فيها إيش؟
عبادة الله وحده.
الأمر بعبادة الله وحده لا شريك له، إياك نعبد. طيب، اهدنا الصراط المستقيم. هذا دعاء طبعا، هذا دعاء. إذن فيها في هذه فيها الأمر بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. إياك نعبد، wewe tu tunakuabudu. إذن هذا الأمر بعبادة الله وحده لا شريك له. واشتملت على قصص الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين والأمم في قوله تعالى: صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أين هذه؟ أين قصص الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين؟ أيوة.
أنعمت عليهم
أيوة، الذين أنعم الله عليهم هم هؤلاء من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وفسر رسول الله صلى الله عليه وسلم المغضوب عليهم باليهود والضالين بالنصارى. Mtume amefasiri hii maghdhubi alaihim kwamba ni Mayahudi na dhalin ni Manasara. وفسر رسول الله صلى الله عليه وسلم المغضوب عليهم باليهود والضالين بالنصارى. والله عز وجل بين أن صراط الذين أنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فقال تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
واضح؟ إذن في هذه السورة كذلك فيها الأمر باتباع منهج السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم، لأن المقصود بهؤلاء من هم؟ السلف من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. إذن يعني أن هذه السورة حينما كانت أم القرآن، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم أنها هي القرآن العظيم الذي أوتيه صلى الله عليه وسلم، ذلك لاشتمالها على جميع معاني القرآن العظيم. Sura hii ilipokuwa ni Ummul Quran, au kama alivyosema Mtume sallam, ndiyo Quranul Adhim aliyopewa Mtume sallam. Hilo ni kwa sababu imekusanya maana zote zilizo katika Qurani tukufu. Yaksidu maani alqurani alkarim alazim ma hiya هذه الثلاثة المذكورة، هذه الأمور الثلاثة: التوحيد والعقيدة والأحكام وماذا؟ وقصص الأنبياء والأمم السابقة. يبقى عندنا أن قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي قال الله سبحانه وتعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. قسمت الصلاة, nimeigawanya Suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Fanisfu hali wa nisfu hali abdi wa li abdi ma saal, nusu yake ni yangu na nusu nyingine ya Fatiha ni ya mja wangu, na ana mja wangu hilo aliloliomba. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u. يقول العبد الحمد لله رب العالمين، يقول الله تعالى حمدني عبدي. ويقول العبد الرحمن الرحيم، يقول الله أثنى علي عبدي، mja wangu amenisifu. ويقول العبد مالك يوم الدين، يقول الله تعالى مجدني عبدي، mja wangu ameniadhimisha، إلى آخر هذا الحديث القدسي. أقول، يقول الشيخ بازمول: ليس في هذا الحديث دلالة على عدم ذكر البسملة في أول الفاتحة. Asema hadithi hii haina ufahamisho wa kutotajwa bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa Suratul Fatiha. Hadithi hii haifahamishi hivyo. Wadhalika lianna maana qawlihi yaqulu Allahu ta'ala hamidani abdi, wa yaqulu al-abdu arrahmanir rahim, yaqulu Allahu athna alayya abdi, ay anna kalama Allahi yakunu hinama yaqra'u al-Fatiha. Haya maneno ya Allah yanakuwa wakati mja wake anaposoma Fatiha. Innama yakunu inda hadha al-maqta, hii maneno ya Allah yanakuwa wakati akianza kusoma aya hizi. Fala yakfi dhikru albasmalati qabla dhalik, asema haitatosheleza kutajwa bismillahi kabla ya hapo, khasa wa dalalatu hadha alhadith ala nafi qiraati alfatiha albasmala inma hiya bilmafhum, hasa hasa ufahamisho wa hadithi hii wa kukanusha kusoma bismillahir rahmanir rahim ni kwa mafuhumu, mafahamio. والحديث الآخر جاء بلفظ صريح صرح بذكر البسملة. Hadithi nyingine imekuja kwa matamshi yaliyo wazi yaliyoweka wazi kutajwa bismillah, wa annaha min hadhihi sura, na kwamba bismillah ni katika sura hii. Ameitoa hadithi hii tumesoma huku nyuma, sio? فإذا قرأتم الفاتحة فاقرأوا بسم الله الرحمن الرحيم. Ndio hii anayokusudia kwamba hadithi hii ni sarih, iko wazi kwamba Mtume anamwamrisha anayesoma Fatiha asome bismillahir rahmanir rahim. Masala haya ni khilafia. Masala kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katika suratul Fatiha au si aya, au ni aya katika kila sura au si aya. Na maulama wamewafikiana kwamba ni aya katika suratul Namli.
Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii hakuna ikhtilafu. Lakini katika kila sura, je, bismillahir rahmanir rahim pia ni aya ya kila sura? Hapa pana ikhtilafu. Fahamu? Hapa ndio pana ikhtilafu. Lakini Sheikh Bazmul ametoa hadithi hii inayosema kwamba Mtume anasema idha qara'tumul Fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Kwamba hii ni amri ya Mtume kwamba soma bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake ya Juz'u Amma amesema bismillahir rahmanir rahim si aya katika suratul Fatiha, akitoa ushahidi hadithi hii, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Sasa katika hadithi hii hakuna basmala, hakuna fa idha qala bismillahir rahmanir rahim. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen kenda katika kauli hiyo kwamba si aya katika suratul Fatiha. Fahamu? Lakini Sheikh Bazmul kataja hadithi hii kuonesha kwamba ni aya katika suratul Fatiha. Wallahu a'lam, lakini masala haya ni khilafia. Kwa sema wal hadithu al-akharu jaa bilafdhin sarihin sarraha bidhikri al-basmala, ndio hii idha qara'tumul Fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Wazi? المسألة السادسة والأخيرة ظاهر حديث الرسول صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. ظاهر ya hadithi hii kwamba hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha, yashmalu jamia anwa'i salah. Hii inakusanya sampuli zote za sala, sawaun kanat salatu sirriya am kanat salatu jahriya, sawa ilikuwa hiyo sala ni ya siri kama dhuhuri na al-asri, au sala ilikuwa ni jaharia kama maghrib na isha na salatul jumaa na idain na fajr. Sawaun kanat salatu fardan am kanat salatu tatawwua, sawa ilikuwa ni sala ya faradhi au ilikuwa ni sala ya sunna. Yaqul yashmalu jamia anwa'i sala, hii inakusanya sampuli zote za sala, kwamba hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Fahamu? Wa sawaun kanat salatu salata lailin am kanat salata nahar, au sawa ilikuwa sala ni ya usiku au ni ya mchana, lazima isomwe Fatiha. Faqal fajami'u salawati la budda fiha min qira'ati al-Fatiha fi kulli rak'a, sala zote lazima isomwe Fatiha katika kila rakaa. Thumma qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, bal azidu aqul الظاهر من هذا الحديث أن قراءة الفاتحة مطلوبة من المصلي سواء كان إماما أم مأموما. Asema nazidisha mimi kusema kwamba dhahiri ya hadithi hii ni kwamba kusoma Fatiha kunatakiwa kwa kila mwenye kusali, sawa alikuwa ni imamu au ni maamuma, sawaun kana yusalli khalfa al-imam bisalatin sirriya am kana yusalli khalfa al-imam bisalati al-jahriya, sawa alikuwa akisali nyuma ya imamu kwa sala ya siri au alikuwa akisali nyuma ya imamu kwa sala hii ya jahriya ya imamu kusoma kwa nguvu. Hadha ma yufiduhu umumu qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab. Yaqul Sheikh Bazmul akimalizia anasema hii ndio inaofahamishwa na kuenea kwa neno la Mtume sallam, hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Mafhumu hadha alkalam? ثم قال الشيخ واختار المصنف رحمه الله، أي الشيخ الألباني، واختار المصنف رحمه الله أن قراءة الفاتحة خلف الإمام في الصلاة الجهرية منسوخة.
Amekhitari almusannifa Sheikh Albani rahimahullah kwamba kusoma Fatiha nyuma ya imamu katika salati aljahriya, sala isha rakaa mbili za mwanzo, maghrib rakaa mbili za mwanzo, salatu subhi, salatu aljumaa, salatu alidaini, kusoma Fatiha nyuma ya imamu katika salati aljahriya kumenasikhiwa. Hukumu hii ya kusoma nyuma ya imamu katika salati aljahriya hukumu yake imefutwa. Wa aqada alfasla attali, halafu akaweka fasli hiyo inayofuatia, kama tarahu fil a'la wa bahthuhu ma'ahu fi sharhi. Akaweka Sheikh Albani fasli hii inayofuatia baada ya hii, naskhul qiraa waraa al-imami fil jahriya, kunasikhiwa kusoma Fatiha nyuma ya imamu katika salatul jahriya. Wa Sheikh Albani amekwenda kwa kauli hii kwamba ikiwa sala imamu anaosoma kwa nguvu, basi maamuma hasomi kitu, la Fatiha wala sura ukhra, ananyamaza tu katika qiraa. Ama katika adhkari anasoma adhkar, tashahud, lakini katika qiraa hakuna kusoma Fatiha wala sura nyingine, ikiwa imamu anasoma kwa nguvu, kwa adilla ambazo atazitoa katika huo fasli itakaokuja. Adilla nyingi pia amezitoa katika fasli hiyo itakaokuja kuonesha maamuma ananyamaza na kumsikiliza imamu. Kwa hiyo haya ni masala mengine khilafia baina ulamai sunna. Maimamu wa sunna wamekhtalifiana katika jambo hili la maamuma kusoma suratul Fatiha nyuma ya imamu katika salati aljahriya. Kuna ikhtilafu kwa maulamaa. Kwa hiyo Sheikh Bazmul hafidhahullah yeye amekwenda kwa kauli ya kwamba lazima maamuma asome. Lazima maamuma asome nyuma ya imamu, hiyo ni sala sirria au jaharia. Lakini Sheikh Al-Albani amekwenda kinyume cha kauli hii, akasema kwamba maamuma hasomi kitu katika Fatiha wala sura nyingine ikiwa ni katika salawati al-jahriya. Wallahu aalam.